Wakati wa dirisha dogo la usajili linafungwa leo, uongozi wa Yanga umeachana na winga wao Jesus Moloko kwa makubaliano ya pande zote mbili. Hatua hiyo ni baada ya nyota huyo hajawa na nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Miguel GAMONDI ndani ya timu hiyo kutokana na ushindani wa namba. Moloko alikuwa kwenye kikosi cha timu ya Yanga kilichoshiriki Mapinduzi mwaka 2024 kikasogea hatua ya robo fainali kwa kushuhudia ubao ukisoma Yanga 1 APR FC 3. Raia huyo wa DR Congo ndani ya ligi hajapata zali la kufunga, huku timu hiyo ikiwa imecheza jumla ya mechi 11 ikishinda mabao 10 na kupoteza mchezo mmoja. Kwa mujibu wa ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe, amechukua maamuzi ya kuachana na winga huyo kutokana na makubaliano ya pande zote mbili na kupisha nafasi ya usajili mpya kuingia. Amesema wanamtakia kila la heri nyota huyo anayokwenda na muda wowote kuanzia sasa watamtambulisha mshambuliaji mpya ambaye anakuja kukata kiu ya wananchi. Kamwe anasema kwamba wamefanya mabadiliko machache kwa kufuata mapendekezo ya kocha Miguel GAMONDI ikiwemo kuimarisha safu ya ushambuliaji. Amesema wamesikia kilio cha benchi la ufundi na mashabiki wa timu hiyo kuhakikisha katika usajili huu wanaimarisha safu ya ushambuliaji kwa kuleta mtu hatari. Ni kweli tumefanya kazi tuliyotumwa na kusikiliza kilio cha kocha GAMONDI pamoja na mashabiki wetu juu ya kusajili mshambuliaji. Tayari tumeshakamilisha usajili wake na atakuwa sehemu ya kikosi cha timu yetu kipindi chote cha mkataba wake. Amesema hivyo Ally Kamwe. Ameeleza kuwa tayari kuna baadhi ya wachezaji wametolewa kwa mkopo kulingana na jinsi ya mapendekezo ya kocha GAMONDI na kupisha usajili mpya kuimarisha katika nafasi chache. Ally Kamwe amesema hawakuwa na maboresho makubwa sana kwa sababu kikosi chao bado kipo imara na kuweza kuendelea wanapoishia katika michezo iliyopo mbele yao ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, FA na Ligi ya Mabingwa barani Afrika.